Kwanza tuna jambo la kushukuru, tunajaribu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama. Squad yote ambayo tunatarajia kwenda kucheza na Zambia imetimia baada ya ile mechi ya kirafiki kule Indonesia. Nao tumerudi, tumeungana na wachezaji ambao tuliwabakisha hapa. Ni jambo la furaha kuona wachezaji wote wapo na wana afya njema. Tumepata section training mbili jana na leo. Kwa hivyo inaonekana kuna progress, tunajaribu kufanya muunganiko ili tuweze kuwa na timu imara. Jambo la furaha ni kwamba most of the wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye AFCON. Kwa hivyo nafikiri kuna kitu vichache vya kuswitch ili kuhakikisha kwamba tunaenda kwa face Zambia na kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri kule. National team ni timu ya wachezaji wengi, sio? Of course tumewakosa, unajua kama Samatta ni kiongozi wetu, key players, lakini kuna mazingira inabidi lazima ufanye transition, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri waliokuwa hapo jambo la msingi wanafanya vizuri. Still tunaongea na Samatta, jaribu kutupa moyo. Aishi tunajua tulikuwa tunamhitaji, lakini ana injury ya muda mrefu. Kwa hivyo kwangu mimi ni nafasi ya wachezaji wengine kuonesha kile wanacho, sio? This is a chance for them. Kwa hivyo najaribu kupush waliokuwa hapo ili tuonekane na wao wana perform vizuri, sio? Na believe kwamba kuna wachezaji young players wapo wanaweza wakachukua nafasi tukapata Samatta mwingine, sio?
Ingizo la sasa hivi ni wachezaji wengi ni vijana. Mwalimu, hii inatoa ishara gani?
Kwanza jambo la furaha kuona kwamba tuna wachezaji wana perform. Karibu mechi zetu zote ambazo tumeenda kucheza hizi za kirafiki tumejaribu kwenda na young players na wameonyesha kitu kikubwa. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona tuna wachezaji na nafikiri tuna focus vizuri kuhakikisha 20, 20, 25, 27 katika AFCON tunakuwa na kikosi ambacho kitakuwa kinaweza kupambana, sio? Najua hii hawa zamani zamani wanaanza kuondoka ondoka, sio? Kwa hivyo ni kitu kizuri tukianza na hii project na naamini kwamba tukiwapa moyo tunaweza kuwa na kikosi kizuri. That's wewe wameonyesha katika mechi zao za kirafiki.
Mwalimu, ukitazama kundi letu ni kama vile liko wazi sana. Tuko na alama 3, nafasi ya 3 kwenye msimamo. Lolote linawezekana, lakini linategemea zaidi matokeo ya mchezo huu. Hilo linawapa pressure kiasi gani kwa kama benchi la ufundi kwenda kuwavaa Zambia?
Mimi nafikiri makundi yote yako wazi kwa sababu anapambana, sio? Doesn't matter letu au jingine, lakini mimi nafikiri tujiangalie sisi binafsi kwanza. Of course ni kundi ambalo inaonekana kuna timu chache na tumecheza mechi mbili, sio mechi ya tatu. Akili yetu yote kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo Zambia ili kuhakikisha kwamba tunaingia katika nafasi nzuri. So naamini kwamba of course haitakuwa rahisi, najua ni mechi ngumu kucheza na Zambia especially kwao, lakini tunajaribu kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo na naamini kwa squad ambayo tulikuwa nao tutaenda kuonesha kitu kikubwa kule.
Mwalimu, Zambia tulikuwa nao kwenye kundi moja la AFCON. Pengine kwenda kucheza na timu ambayo tulikuwa nayo kwenye kundi moja AFCON, na bahati mbaya kwetu walikuja kusawazisha jioni sana, kitu ambacho kama kilitunyong'onyesha wakati ule tunatafuta tiketi ya kuqualify kwenye hatua ya 16 bora bila shaka. Pengine kiufundi inaleta tathmini ya namna gani kwenda kukutana na timu ambayo mmewahi kukutana nayo kwenye mashindano makubwa kama ile na haya tena mashindano makubwa?
Kwanza sitaki kuzungumzia mechi ambayo imepita. Ile imepita, sio labda miezi miwili nyuma, sio. Najaribu kuangalia mechi ambayo inafuata, sio approach ambayo wanacheza, najaribu follow up some mechi zao ambao wanacheza, nafikiri wana approach nyingine. Lakini jambo la furaha kwamba wale tumeweza kucheza nao na falsafa zetu Eastern Center zinalingana, sio zinalingana. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kupush kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza vizuri na naamini kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hivyo swala la msingi ni kujipanga, sio kujipanga kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri kadri ambavyo inawezekana.
Zambia ni majirani zetu na baadhi ya wachezaji wanashiriki katika ligi yetu. Unaihesabu kama dabi tunapokutana nao?
Hata sisi kuna baadhi ya wachezaji wanacheza South Africa na Zambia wanacheza kule. Kwa hivyo of course ni mechi ngumu na ni mechi ambayo nafikiri tunajuana. Kwa hivyo pana ugumu kiasi fulani kama ambavyo mechi iliyokucheza kule AFCON ilionyesha hivyo, sio? Kwa hivyo tunalijua hilo na tunajaribu kulifanyia kazi. Siwezi kusema dabi kwa sababu hata kucheza na Kongo pia inakuwa dabi, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kujipanga tu kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana. Si yoyote ambayo ipo mbele yetu tunataka tucheze tupate matokeo. Doesn't matter Kongo.